Wewe ukiwatazama Yanga na moto wao huu na wale ambao pengine watu waliwatumainia watawazuia Yanga na wanapigwa kama ngoma, Tabora kabondwa, Azam kisha bondwa tena, na dabi bado hatuna taarifa zake mpaka sasa, lakini yote kwa yote Yanga ndiyo hiyo. Unaiona nafasi ya Simba kujipapatua kwenye ubingwa ama unawaona tu Yanga na waachwe? Kaduguda.
Ubingwa Yanga hana 100%. Hana 100%.
Ndio.
Kwa sababu ninavyoiona Simba baada ya kufungwa na Yanga mara 4,
Ndio. Ndio.
hawatakuwa wamewatendea haki wana Simba kama watakubali kufungwa mara ya 5.
Ndio. Ndio.
Nadhani kuna namna wanatakiwa wajiandae ili waweze sasa kuchukua ubingwa kwa kumfunga Yanga.
Ndio.
Yaani naangalia kama Simba atakula viporo vyake vyote bila kuchacha, akavila vizuri, yani havijachacha, vimekaa kwenye freezer, viko salama.
Ndio. Akavila vizuri. Ndio. Lakini kuna wakati Kaduguda viporo huwa vinachacha.
Ndio maana yake nasema kama atavila bila kuchacha,
Ina maana awe kavihifadhi vizuri kwenye fridge.
ndio maana yake atakuwa amebakiza pointi moja.
Ndio. Ndio.
Sasa hii pointi moja anakuja kuipata kwa kumpasua Yanga.
Kwa hiyo kumbe hatima ya ubingwa kwa Simba iko mikononi mwake kupitia Yanga.
Yes.
Yaani Yanga awe daraja la Simba kupita na Simba kuwa bingwa.
Na hicho ndicho nachowashauri Simba, uongozi, wachezaji, benchi la ufundi wafanye kila wanaloweza.
Ndio. Yaani focus yao iwe kule.
Yes. Yaani kwanza wamalizane na viporo kwa usahihi.
Ndio. Kwa usahihi. Ndio.
Halafu wahakikishe Yanga anapasuka.
Ndio.
Acheze Chamazi, acheze Tabora, acheze kwa Mkapa, acheze Isamuyo, yani apasuke basi.
Acheze Isamuyo. Yani Simba awe na Yanga sako kwa bako, ngadu kwa ngadu. Yani wafanye vyote, klabu bingwa, sijui shirikisho huko, FA, CRDB Federation, lakini yote kwa yote focus iwe kwa Yanga.
Yani hata kama wanajiita mix by Yasi, ndio tigo hiyo hiyo.
Kaduguda bana wewe. Bana Kaduguda, kwa hiyo wewe unavyomuona sasa Simba ndio.
Wewe umetaka uzoefu wangu? Uzoefu wangu ndio huo. Ubingwa Yanga hana 100%.
Ndio.
Kama Simba watajitambua kwamba tumeshafungwa mara 4, sasa basi, na hatutaki sare na Yanga.
Ndio. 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 Yani mpira katika matokeo matatu, Yanga ni afungwe tu.
Afungwe tu moja tu ya Simba na Yanga mechi inayokuja.
Tokeo ni moja tu siku hiyo. Sasa kwa Simba hii yenye wale striker na Yanga hii yenye yale majitu, Simba anaweza kufurukuta.
Ndio. Sasa kwa taifa yako na wasikilizaji, mpira wa Simba na Yanga hauna Yanga nzuri Simba mbovu, hauna.
Ndio. Ndio.
Wala hauna Simba nzuri Yanga mbovu.
Yanga mbovu.
Yanga hii unaiona, wale watu utashangaa hawa ndio wale wale kwa Simba hii unayoiona.
Ndio. Huyu Ateba ndio yule tunamzungumza kila siku.
Yaani ndio maana nakwambia hivi, Simba kama wamejipanga, wale Yanga utaona kwani ndio hawa au imekuja timu nyingine.
Shangaa anapiga triki kama Kibadeni. Ndio.
Oh.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Wewe. Ehe. Ndio. Eh. Kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma lazima iende chini.
Ndio. Eh. Yes. Lazima.
Makoa, ubingwa bwana ni wa Simba.
Ndio. Ndio.
Mimi nikwambie ni wa Simba.
Ubingwa?
Yanga hawezi kupata ubingwa.
Kwa nini sasa unawatetea Simba wakati Yanga kule?
Asiwatetei, mimi nafanya analysis.
Ndio.
Simba viporo alivyo navyo, nani anamzuia kuvila?
Ndio. Nakumbuka mwenye nacho ndio uongezewa na asiye nacho ukosa kabisa.
Yeah. Nasema hivi, hela ukiziweka benki ni swala la kwenda kuchukua.
Kaduguda. Ndio. Sawa Kaduguda, kuhusu ibada kubwa kabisa ambayo kuhani anatukaribisha Ni pamoja na ibada ya Pasaka. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa madhabahu ya Yesu Kristo Kimara Temboni, Dar es Salaam anatukaribisha wote, mimi na wewe, mabibi na mabwana, kwenye ibada ya Pasaka itakayofanyika siku ya Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 2025, yani mwaka huu, hapa hapa Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Sasa mbali na shamra shamra nyingi, furaha, shangwe, nderemo na vifijo, basi pia tutakula na kunywa pamoja, zile soft drinks, vyakula tutakula, tutasaza, yani makulaji kulaji yatakuwepo, matunda yote tutakula, mimi pamoja na wewe bure kabisa. Sisi tufike kwenye ibada hii ya Pasaka. Vyote vinavyosikika hapa basi vitakwenda kutimia, lakini pia kuhani atatoa mkono wa shukrani kwa watu wenye uhitaji, yani yatima, wazee, walemavu, wajane na watu wasiojiweza. Na Mungu pia atakulipa kabla ya mwezi huu wa 6. Mungu atakurudishia pale ulipopunguza kwa ajili ya kuwasaidia yatima, wazee na walemavu. Kumbuka ni tarehe 20 hii ya Pasaka, itakuwa ni Jumapili mwezi huu wa 4 2025. Ibada itaanza asubuhi kabisa. Watu wote mnakaribishwa Kimara Temboni Power House kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.